Mtazamaji wa Singeli Media labda apate kufahamu leo tuko
Lugha nzuri pia na mapokezi mazuri pia. Unaona, ukikuwa na lugha nzuri na mapokezi mazuri, mteja atakula hata chakula chako cha 5,000. Usalini anapata cha 2,000, atakula cha 5,000 kwa sababu nini? Ulivyompokea na lugha nzuri pia. Na matangazo makubwa sana kwa biashara yako.
Kuna kiungo ambacho umesema wewe ndo siri yako unakitumia hicho kwenye kuleta sasa ladha nzuri kwenye chakula. Unaweza ukatuambia au ukashare na sisi? Unajua una siri nyingi, hiyo unaweza ukatupa kidogo na sisi. Hata kama na mimi nikitaka kupika nakuja kukichukua hicho kiungo kwako.
Watu wa Singeli nyinyi wambea sana. Unajua umbea sio vizuri. Hicho kiungo Aromat ni mimi, kimekuja kwa sababu yangu. Siwazi kama kuna mpishi mwingine anatumiaga Aromat Taste Tanzania. Siwazi. Huenda nikitoka nikitembea jiko fulani, nikaenda kupika sehemu fulani, nikatumia hicho kiungo akaona mpishi mwingine anaweza akakitumia kesho. Lakini hicho kiungo cha Aromat Taste huenda kimekujaga kwa ajili yangu mwenyewe.
Kwa hiyo hii ndo siri ya chakula kizuri na ndio maana watu wengi wanakuja hapa Kijichi Marahaba, hiyo test na hiyo ladha ya Aromat.
Ya, wanafuata test nzuri, chakula kizuri. Pia na mimi ni mzuri na najua.
Lakini pia unapika vyakula kama biriani,
Unasahau tu, sio mpaka biriani, hata pizza, baga, shawarma, vyakula vyote
makange.
Mpaka barbecue, nachoma nyama, mbuzi,
Sasa inakuwaje unajua mapishi yote haya au nini?
ndafu hiyo.
Ni nini siri ya kujua hivi vitu vyote?
Hapo nimekumbuka wakati wa zamani babangu ni mpishi kwanza. Babangu alikuwa ameniambia, babangu mzazi mimi, na alikuwa ananiambia kitu kimoja, hautakuwa mpishi hata siku kama haupendi kubezi kwa vitu vyote. Baba akaniambia hapana, focus kwa vitu vyote. Nafurahia hivyo kwa sababu napewa hela ya kutosha. Nakumbuka tembea majiko mengi tofauti, jiko moja na wapishi watano, kwa sababu zipi, kila mtu ana kitengo chake. Sasa mimi ukija ofisini kwangu niko mwenyewe jikoni,
Na wasaidizi tu, ulete hiki lete.
wasaidizi tu, leta huku, leta huku, leta huku. Yaani vile wale watu watano, nguvu ya wale watu watano ndio nguvu ya mtu mmoja, ndio mimi hapa.
Na chakula kinaitwa changamoto, na tukizungumzia changamoto kila mtu anaelewa kwa maana yake, lakini mimi nimeona hapo kwenye menu yako ni sehemu ya vyakula vyako. Tupitishe hapo haraka haraka kwenye hiyo.
Nikikwambia changamoto ni chakula kizuri tu, lakini wengi wanakipenda walevi. Ya hiyo changamoto, hata sio mlevi anaweza kula, lakini kwa walevi ni zaidi sana, inatoa hangover, inakata pombe. Tuna ni nyama tu kama nyama ama kuku, kuna vitunguu maji na vitunguu swaumu na pilipili nyingi na lemoni na ladha yako, tuna ile test yako kama mpishi. Basi hiyo ndio changamoto, sio vitu vingi. Zingatia sana. Kwanza tuna pizza Marahaba, ya ni kama vile margarita. Ya hiyo pizza Marahaba inaenda kwa nyama, inaenda kwa kuku, inaenda kwa mushroom unaweza utaelewa, na inaenda vitu vingine. Hiyo ndio oda Marahaba.
Marahaba kabisa kama neno linavyosema.
Ya
Sijajua hili neno limetokana na nini mpaka ukaamua kuita marahaba. Labda mtazamaji umpitishe kwa ufupi.
kama tumeita Marahaba ni kwa sababu ni kubwa kuliko zote.
Ni kama wametuamkia na sisi tumeitikia Marahaba
Shikamoo. Asante, ndio hiyo hapo. Yaani ni kubwa kuliko hoteli zote hapa Dar es Salaam.
kabisa.
Ya.
Natokea ndani ya Kijichi.
Kijichi huko.
Nje ya Kijichi kuna watu wanahitaji labda huduma za mapishi, wana maharusi, wana event, wana matukio mbalimbali. Wanakupataje bwana Suma Master TZ? Najua kwa hichi ulichokiongea watu wengi sana watakuwa wanahitaji huduma yako.
Kwa kweli hapo ninaweza kwa siku ya leo ninaweza kuwatajia tu mtandao wa kijamii. Kwa mtandao wa kijamii Master Suma TZ, YouTube, akiingia kwenye Facebook anaandika Ismail Rashid, ya, na namba ya simu.
Tunaitaka hiyo namba ya oda sasa, ili mtazamaji wa Singeli Media na yeyote atakayeona hii video anataka kufanya kitu na wewe akupigie moja kwa moja na awafikie Marahaba kwa urahisi. Waambie watazamaji wa Singeli Media ili tufunge kabisa huu mjadala. Jipe maua yako baba.
Neno ya mwisho kuambia Singeli Media na watazamaji wanaonifuatilia mtandaoni, kwanza nawapenda na nyinyi ndio mabosi wangu ambao mnafanya mimi na survive na mimi naishi mjini hapa. Nawatakia kwanza siku njema. Karibuni Marahaba Restaurant, ndio hoteli moja Dar es Salaam, hoteli moja Tanzania ina vyakula vizuri zaidi. Ya, na ukinitaka kunitafuta mtandaoni wa kijamii nishawaambieni hapo, mkitaka kunipata ni hapo tu, ama watu wa Singeli Media Unaweza kwa contact number wakanipigia tu na tukafanya biashara hiyo. Asante.